Misri alipouzwa Yusufu Misri, kisa kikaanzia hapo. Kingine akanunuliwa na askari mkubwa kule kwa Farao. Yule askari akamweka nyumbani kwake. Yusufu akiwa nchi ya ugeni, nchi ya miungu, maana Misri ilikuwa na miungu mashuhuri 10, ukiacha takataka zingine ndogo ndogo, lakini miungu iliyokuwa mashuhuri kule Misri, miungu ya sanamu ilikuwa ni 10, na kila mungu ana kazi yake. Kulikuwa na mungu wa mambo ya anga, mungu wa mambo ya mvua, mungu wa uzazi. Yani ile misanamu, wakitaka kuomba uzao wanaenda kwenye ile sanamu kwenda kuomba hapo na kutoa dhabihu. Wakitaka kuomba mvua wanaenda kwa mungu mwingine. Kwa hiyo kulikuwa na miungu mingi. Lakini Yusufu anaingia nchi yenye miungu kama hiyo, bado anaendelea kumwabudu Mungu wa baba yake. Anaabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi. Alafu Yusufu anakumbuka maisha ya utakatifu. Anajua dhambi itanifarakanisha na baba yangu. Yusufu akazingatia moyoni kwamba pamoja na kwamba nimeuzwa kama mbuzi wa kafara, bado sitamuasi Mungu, bado nitashikamana na Mungu wangu. Hata kama niko utumwani, sitamuasi Mungu. Kwa nini? Yusufu kuna mahali analenga kwenda. Akiwa nyumbani kwa bosi wake, Biblia inasema yule mwanamke ama mke wa tajiri yake akamtamani Yusufu, akamtaka wafanye dhambi ya zinaa. Yusufu akakataa. Biblia inasema akaendelea kusema naye siku nyingi. Akaendelea kusema naye siku nyingi kwamba si unikubalie tu, nitakutajirisha. Si unajua mimi ni bosi wako. Yule mama anamwambia, wewe umeajiriwa na mume wangu na mimi ni bosi wako. Wewe si unafanya kazi hapa nyumbani. Ukinikubalia hitaji langu, maana mimi nitakunufaisha. Sikiliza nikwambie kitu ambacho nimesukumwa nikuambia asubuhi ya leo. Kuna watu hata hapa mpo, kuna watu ambao Mungu ana makusudi na nyie awafikishe kwenye hatua fulani kabla ya mbinguni. Hapa duniani kuna watu mko hapa, Bwana anataka awafikishe kwenye hatua fulani ya juu sana. Ila nisikilize kwanza, usishangilie kwanza, utashangilia iliyo feki. Sikiliza, shetani naye amekusudia kuwapa kopi ama feki, mshangilie feki badala ya original. Narudia, nasema hivi, shetani anataka ushangilie isiyo sahihi, ukifikiri huo ndio urithi wako, kumbe urithi wako sio huo. Na mimi mchana wa leo nimepewa kukuambia hivi, simama imara, tafuta kiki ya kupanda ili ufikie iliyo OG, wachana na feki. Yusufu alipofika nyumbani kwa Potifa, alipomnunua, alipata kibali machoni pa yule askari. Yule askari akamfanya kuwa mkubwa wa nyumbani kwake. Vitu vyote akavitia mikononi mwa Yusufu, kana kwamba hiyo ndio ndoto ya Yusufu, kana kwamba ndoto za Yusufu kwamba zimetimia, kwamba pamoja na kuuzwa utumwani, lakini huku kwa askari, kwanza ninakaa kwa askari mkubwa, maana alikuwa ni akida wa Farao. Kwa hiyo ni mtu alikuwa na cheo kikubwa, anakaa nyumbani kwa askari aliye na cheo kikubwa. Alafu Yusufu kule nyumbani, vitu vyote vikatiwa mikononi mwake, na nyumba ile ikabarikiwa sana. Mali za Potifa zikaongezeka sana. Potifa akamfanya kuwa manager nyumbani kwake, kana kwamba hizo ndio ndoto za Yusufu zimetimia. Yusufu alikuwa mwerevu, akajua hii ni feki, hii sio original. Mpango wa Mungu ni kwamba nisujudiwe na watu wa juu, sio nisujudiwe nikiwa mtumwa. No. Yusufu akakataa, alijua hapa sio mapenzi ya Mungu, hata kama nina ahueni, hata kama ninakula vizuri. Yule askari akamwambia, vitu vyote nimevitia mikononi mwako. Yusufu akaona bado mimi nilichoona sio hiki, hata kama kuna faraja. No. Yule mwanamke akaongeza ingine ili Yusufu aone labda ndio hii.
Akamwambia, ukikubali tukifanya zinaa mimi na wewe itakuwa siri, tutakuwa marafiki, mume wangu hatajua, alafu mimi nitakupa zawadi nyingi, nitakutajirisha, utakaa raha mustarehe. Yusufu akiipima anaona hizi ni njia za kupotoka. Kwanza mimi nina maono ya kwenda mbinguni, lakini kabla ya kwenda mbinguni nilishaona ya kwamba lazima niwe mtu mkuu. Sasa mtu mkuu sio mtumwa. Hakuna mtu mkuu mtumwa alafu ni mkuu. Yusufu akaona bado hizi ni feki zinakuja. Yusufu akaikataa. Biblia inasema yule mama akaendelea kusema naye siku nyingi, anaendelea kumbembeleza na kumwonyesha mema atakayofanyia. Yusufu akamwambia, no, mimi ni Mwebrania. Waebrania tufanyagi dhambi, mimi nimeokoka, nikizini nimemwacha Mungu wangu. Yusufu anamwambia, nitendeje ubaya huu? Tena wakati yule mama alipokuwa anamng'ang'ania, Yusufu akamwambia, kumbuka mama, mume wako vitu vyote amevitia mikononi mwangu, wala hakuna aliye juu yangu katika watumishi wa nyumbani humu. Vitu vyote viko chini yangu isipokuwa wewe mke wake. Nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Mtu yuko nchi ya ugeni, bado anaye Mungu Yehova, muumba wa mbingu na nchi. Unajua kuna watu wakienda ugenini wanamsahau muumba wao. Kuna watu wakiwa katika mateso wanamwacha Mungu pembeni. Umesikia ushuhuda wakati wa sadaka ya shukrani, mtu anamwambia, yani badala ya kumwambia mweke Yesu pembeni, anazunguka, anamwambia weka dhambi. Kwa tafsiri nyingine, maanake alicho nacho ni dhambi. Kwa hiyo atupe mbali. Na naogopa kusema Bwana mkeme, maana niko madhabahuni, atafutiliwa mbali. Nisikilize hayo, sikiliza hayo ni mambo ya kuwa makini. Nisikilize mtu wa Mungu. Yusufu akajua, Yusufu akajua, Yusufu akajua ya kwamba ubembelezi wa huyu mama naenda kuchinjwa. Yaani hapa Ibilisi amekusudia kunichinja, lakini pamoja na kwamba niko utumwani, sitamweka Mungu wangu pembeni, nitasimama na Mungu. Yusufu akakataa. Biblia inasema mwisho yule mama akataimu. Kisa hiki mimi sina muda wa kusoma bwana. Utakuta kwenye Mwanzo 39 na Mwanzo 40 utakuta haya mema ninayoyataja huku. Yusufu wakati amekuwa na msimamo, yule mama akataimu siku ambayo hamna mtu nyumbani. Wajakazi wengine wameenda mbali, bosi yuko kazini, amebaki na Yusufu. Yusufu akaingia ndani ili afanye shughuli zake za kawaida. Biblia inasema yule mama akamng'ang'ania nguo yake, akamwambia leo ni leo, leo lazima tufanye. Nilishakwambia we kijana mzuri namna hii, Mwebrania, kijana mzuri namna hii, wewe unakaakaje? Wewe huoni kwamba ni ahueni umepata? Wewe umeuzwa utumwani, alafu mimi bosi wako unitaki? Mimi naweza nikakutajirisha, mimi naweza nikakupa mali nyingi, mimi naweza nikaongea na mume wangu hata akakuondoa sasa, badala ya kuwa mtumwa ukawa kama mmoja wa watoto wake. Nisikilize mimi. Yusufu akamwambia, nimesema mimi siwezi fanya zinaa. Alipotaka kuondoka, mama akang'ang'ania nguo. Yusufu akaiacha nguo yake akakimbia. Yule mama akapata sababu, akapiga makelele. Walipokuja watumishi wa nyumbani, akaonyesha lile vazi la Yusufu, akasema, angalieni kijana huyu Mwebrania kauzwa utumwani huku, ameingia chumbani kwangu anifanyie kitendo cha kinyama. Angalia nilipopiga kelele, ametoroka akaacha nguo yake. Ikaonekana ni kweli. Na mume wake alipokuja, alipoeleza, mume wake akakasirika, akaona ni kweli. Yusufu akakamatwa. Biblia haijaeleza sana alichofanywa siku hiyo. Huenda alipigwa sana mtumishi wa Mungu yule, huenda alikanyagwa sawasawa, maana yule baba ni akida wa Farao, ni askari aliye juu, ni mkuu wa majeshi, alafu unachezea mke wake. Ikaonekana kweli Yusufu amefanya kile kitendo, kumbe ni uongo. Yusufu akasukumwa gerezani. Alipotupwa gerezani, Yusufu bado anakumbuka. Yusufu bado anakumbuka, ninaye Mungu, ninaye Mungu. Hakumwacha Mungu kwa sababu ametupwa gerezani. Akiwa gerezani akaendelea kuomba, akaendelea kunena kwa lugha, anamwambia Bwana, pamoja na kuitwa mbakaji, nimefungwa Mungu kama mbakaji. Kwanza nilitolewa katika nchi yangu, nikauzwa kama mbuzi wa kafara, nikauzwa katika nchi ya ugeni. Katika nchi ya ugeni tena nimefanyiwa ukatili huu, kisa Mungu nimeshikamana nawe. Kwa kukataa dhambi nimetendwa jeuri. Naomba Bwana nitetee. Nimefungwa nisivyokuwa na kosa Mungu, nimefungwa kwa kusingiziwa, huku ninaitwa ni mbakaji, lakini Bwana nitetee, maana wewe Mungu unaye sirini, unajua mimi sijatenda kosa, nitetee. Kilichofanyika, Biblia inasema yule mkuu wa magereza Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa magereza. Mkuu wa magereza akamchukua nyumbani kwake. Yusufu akawa anafanya kazi nyumbani kwa mkuu wa magereza. Kwa lugha nyingine, kule akawa tena ni mkubwa, akaondolewa kwenye mateso, badala ya kupigwa mijeledi. Sasa mtu anakaa kwa mkuu wa magereza atachapwa na nani? Akawa anakula vizuri. Sikiliza, kile kibali alikifanya Mungu, lakini shetani naye bado alikuwepo. Nisikilize mtu wa Mungu, uelewe kitu ninachosema. Nasema kile kibali cha Yusufu kupata kibali machoni pa mkuu wa magereza na kumfanya kufanya kazi kwake ilikuwa ni ahueni kwa Yusufu ili asiteseke na wafungwa wengine, na ni Mungu alitengeneza hicho kibali ili kwamba mtumishi wake Yusufu asiteseke. Lakini Ibilisi naye alikuwepo pia kutaka kupumbaza moyo wa Yusufu, aone kwa sababu huku sina mateso, naweza kukaa, hakuna shida, nikae. Sasa sikiliza, kwa nini nasema Ibilisi alikuwepo? Kauli ya Yusufu akiwa gerezani inaonyesha Yusufu alijua hapa sio mahali sahihi. Hata kama nimepata kibali kwa mkuu wa magereza, hapa sipo mahali pangu. Hiyo itabidi usome mzee. Fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo. Huu mstari wa muhimu mno. Mwanzo sura ya 40. Naomba usome mstari wa 14. Usikie maneno Yusufu aliyoyasema baada ya kutafsiri ndoto za wale watumishi wa Farao walioota wakiwa gerezani. Utajua Yusufu alijua hapa sipo, bado hii ni feki. Mwanzo 40:14.
Mwanzo 40:14 Biblia inasema, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii,
Endelea.
kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani.
Sikiliza maneno ya Yusufu. Yusufu anamwambia mkuu wa wanyweshaji wa Farao kwamba wewe utakaporudi ikulu kwa mfalme ukanikumbuke mimi. Kwa nini Yusufu anasema hayo? Yusufu alipokuwa gerezani kule aliendelea kumlingana Mungu. Alipoendelea kumlingana Mungu, Mungu akampa kipawa cha kutafsiri ndoto. Yusufu alipokuwa na kipawa kile cha kutafsiri ndoto ili hali amefungwa, kuna watumishi wa Farao wawili walikuwa wamefungwa jela. Mmoja alikuwa ni mkuu wa waokaji na mwingine alikuwa ni mkuu wa wanyweshaji. Wakaota ndoto usiku mmoja wote wawili, wakaamka nyuso zao zimekunjamana. Yusufu alipokutana nao akamwambia, ndugu zangu, mbona naona hamna furaha? Kuna shida gani? Akamwambia, tumeota ndoto, ndoto zenyewe ni za kutisha, wala hakuna anayeweza kutupa fasiri yake, kwa hiyo zinatufadhaisha. Yusufu akawaambia, kutafsiri ndoto sio kazi ya Mungu, nisimulieni ndoto zenu.
Bwana anaweza kutafsiri ndoto zenu, semeni. Kila mmoja akaeleza yake. Sasa aliyetangulia, mkuu wa wanyweshaji, ndiye aliyesimulia ndoto yake. Aliposimulia ndoto yake, Yusufu akaisikiliza. Yusufu akamwambia, huo mzabibu ulioona wenye matawi matatu, matawi matatu ni siku tatu, na kama ulivyoona kwamba umechukua zabibu katika ule mti wa mzabibu ama katika ule mzabibu ukakamua kwenye kikombe cha Farao na kumpa Farao mkononi, yale matawi matatu ni siku tatu. Ndani ya siku tatu Farao atakusamehe, atakurudisha kwenye nafasi yako ama kwenye kazi yako ya kumnywesha. Kwa hiyo utampa kikombe cha divai Farao mkononi baada ya siku tatu. Biblia inasema mkuu wa waokaji aliposikia tafsiri ya mwenzake ni nzuri, naye akasimulia ya kwake. Sasa ya kwake aliota nyungo tatu, amebeba kichwani, zina vyakula vyote vya kwa Farao. Ndege wakaja wakavila kichwani mwake. Yusufu akamwambia, pole ndugu, wewe nyungo tatu ni siku tatu. Ndani ya siku tatu Farao atakuua na atakutundika na ndege watakula nyama yako. Oh, pole. Lakini sikiliza, Yusufu kwa sababu tafsiri zile zilitoka kwa Bwana, alikuwa hana shaka, alijua yote yatatimia. Kwa sababu huyu aliyekuwa analisha huyu atakufa, hakuomba chochote kwake. Ila huyu mkuu wa wanyweshaji akamwambia, nisikilize, kwa sababu ndani ya siku tatu, ndio ule mstari wa 14, kwa sababu utarudi ikulu ukaniseme vizuri kwa Farao kwamba mimi nimeonewa. Kwanza mimi nimeibiwa kutoka nchi yangu, mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania, alafu nimeuzwa huku na kufungwa kwangu nimeonewa, ukaniseme kwa Farao vizuri. Huyu mtu anataka kukaa jela? Huyu mtu anataka kufanya kazi nyumbani kwa mkuu wa magereza? Anajua nakoenda, hii ni feki. Ahueni hata kama nakula mayai huku. Unajua saa nyingine wakati nikiwa Mombasa, kuna mambo yanachekesha. Kuna jamaa mmoja rafiki yangu alikuwa Mkamba, akafanya makosa madogo, yaani tuseme alikamatwa kwa kosa la uzururaji, akafungwa miezi 6. Alipofungwa miezi 6, naye akapata kibali kwa mkuu wa magereza akaenda kulisha kuku wa mkuu wa magereza. Sasa wakati anatoka jela akaja amenenepa. Nikamwambia, ndugu yangu King'oo, vipi? Mbona wewe umenenepa? Imekuwaje? Imekuwaje? Akaniambia, acha tu ndugu yangu. Nikamwambia sababu naona watu wakienda jela bwana wanakuja wamechoka choka, imekuwaje? Akaniambia, sasa unajua mimi nilikuwa na bahati. Nikamwambia, bahati gani? Akaniambia mkuu wa magereza alinichukua akanipeleka kwake, kwa mimi nilikuwa natunza kuku wake. Akaniambia kwa hiyo kule saa ingine wanapotaka bwana napiga yeye na napiga. Akaniambia nilikuwa nakula kula mayai na nini, alafu nilikuwa nampikia mkuu wa magereza, nilikuwa nampikia mimi, kwa hiyo nyama nyama na nini hazikupiga chenga. Nikamwambia basi hongera yako bwana. Wenzako wanatoka wengine wamechubuka, wengine wana magonjwa ya ngozi, wewe umenawiri. Sasa Yusufu aliona huo ni ujinga. Kwa mkuu wa magereza alikuwa anakula, lakini akasema hapa sio. Anamwambia kaniseme vizuri ikulu, huko ndiko kaniseme, useme kwamba nimeonewa. Sasa Biblia inasema yule jamaa alipoachiwa akafika kwa Farao, wala hakukumbuka, akamsahau Yusufu. Baada ya kumsahau Yusufu, Yusufu akaendelea kumlingana Mungu. Yusufu akafanyaje? Akaendelea kumlingana Mungu. Alipoendelea kumlingana Mungu Yusufu, huduma yake ikaendelea, ama kipawa kile kikakaa. Baada ya miaka miwili, yani jamaa ameachiliwa, ameenda ikulu miaka miwili, hakumbuki chochote. Baada ya miaka miwili, Farao naye akaota. Farao naye akafanyaje? Akaota.
Ndoto ya Farao naye ikamfadhaisha Farao, kwa sababu hana mtu wa kumtafsiria. Akatafuta waganga wa kienyeji na wachawi, akawaita waganga na wachawi katika taifa lake, akawaambia sasa, hebu njooni jamani, munisaidie, kuna ndoto nimeota hapa inanifadhaisha sana. Simulia ndoto yako. Akasimulia, oh, nimeona ng'ombe walionona 7, lakini baadaye wakazuka wengine 7 wamekonda wakawameza, wala hata hawakunenepa. Sasa baadaye tena yakatokea masuke 7 yamenenepa, alafu yakazuka mengine tena 7 yakameza yale mazuri yaliyo nawiri, wala hata hayakunenepa. Tafsiri yake sijui ni nini. Wachawi nao wakashindwa, wachawi nao wakashindwa tafsiri yake. Wachawi nao wakashindwa. Waliposhindwa kutafsiri zile ndoto, ndipo anakumbuka yule kijana sasa, yule mkuu wa wanyweshaji aliyeko kule ikulu, wakati Farao anafadhaika kwamba ni nani atakaye nitafsiria ndoto yangu. Akakumbuka akasema, nakumbuka makosa yangu leo. Anamwambia mfalme, wakati ulipotutia jela mimi na mwenzangu siku zile, kuna kijana tulimkuta kule gerezani Mwebrania, akasema huyo kijana ana karama ama ana kipawa cha kutafsiri ndoto. Alitutafsiria ndoto yangu na ya mwenzangu, na kila mmoja ya kwake ikatimia. Kwa hiyo huyo ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Farao akasema hivi, haraka hima aletwe huyo mtu. Afanyeje? Akaletwa haraka. Biblia inasema wakakimbia haraka kwenda kumchukua Yusufu. Yusufu alipopelekwa kwa Farao ikulu, wanaenda na nguo za kifungwa. Biblia inasema Yusufu akabadilishiwa mavazi. Farao akasema avikwe mavazi mazuri, alafu anyoe, manake akatie nywele zake vizuri, maana anaenda ikulu, anaenda kusimama mbele ya mfalme. Sema amen, sema amen. Anaenda ikulu kuonana na rais wa nchi. Yusufu kwanza akapigwa, vijana wanasema akapiga pamba, akavaa vizuri, alafu akakatia nywele zake vizuri ili asiende na manywele ya ajabu ajabu kule. Alafu anaenda kusimama ikulu, lazima akatie nywele vizuri, maana anaenda ikulu. Yusufu alipofika mbele ya Farao, Farao akamwambia, kijana, nimesikia wewe una uwezo wa kutafsiri ndoto. Akamwambia, sio kazi yangu, yuko Mungu, yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye anajua fumbo zote na ndoto zote anajua. Kwa hiyo eleza tu, Mungu atatafsiri ndoto zako. Jamaa alivyoeleza, Yusufu kwanza akaanza kumsahihisha, maana alimwambia ni ndoto mbili. Yusufu akamwambia hapana, wewe ni ndoto moja tu, imerudia mara mbili kumaanisha msisitizo kwamba lazima itatimia. Yusufu anatafsiri, anamwambia ng'ombe 7 walionona ni miaka 7 ya shibe, ng'ombe 7 waliokonda miaka 7 ya njaa, hali kadhalika na masuke. Kwa hiyo Mungu amekuonyesha hivi ya kwamba mtakuwa na miaka 7 ya shibe, alafu kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo chakula cha miaka 7 hakitakumbukwa, maana hiyo miaka 7 njaa yake itakuwa mbaya kuliko. Sasa tufanyeje? Yusufu akasema miaka 7 ya shibe, chakula kikusanywe katika nchi yote, kiwekwe akiba, ili itakapokuja miaka ile ya njaa, basi kiwepo chakula, iwepo akiba ya kutosha. Yusufu akasema na atafutwe mtu. Yusufu akasema atafutwe mtu atakayefanya kazi hiyo. Kama ni wewe ungefanyaje? Aliyetafsiri ndoto anasema na atafutwe mtu katika taifa atakayefanya kazi ya kukusanya chakula nchi nzima, ili wakati wa njaa Ili wakati wa njaa kiwepo chakula. Wewe ungefanyaje? Nisikilize. Yusufu aliposema na atafutwe mtu atakayefanya kazi ya kukusanya chakula, Farao akasema, akageukia watu wake, mawaziri na watu wakuu, akawaambia, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Maana yake ni kwamba huyu huyu ndiye atakayefaa kutukusanyia chakula, maana hekima na maarifa ya Mungu iko ndani yake, alafu ni mtu wa ajabu, Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Akasema, wewe Yusufu ndio utafanya hii kazi. Ghafla, mara ya kwanza alipoenda ikulu, alivuliwa mavazi ya kifungwa akavishwa nguo ya kawaida ambayo ni nzuri. Farao akasema sasa na abadilishwe kwa mara nyingine. Akasema avikwe mavazi ya ukubwa, apigwe pamba inayoonyesha ni mwenye mamlaka.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Maanake mavazi yaliyo nayo hayafai tena, anatakiwa avalishwe nguo inayoonyesha ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mwenye madaraka, ni mtu mkuu katika nchi. Kwa hiyo akabadilishwa mavazi, akavikwa vazi linaloonyesha kwamba huyu ni mtu mwenye mamlaka, huyu ni mtu mwenye madaraka, huyu ni mtu mwenye cheo. Akavikwa mavazi yale. Baada ya hapo, Biblia inasema Farao akasema apewe pete yangu ya muhuri. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Akavikwa pete ya muhuri. Tafsiri ya pete ya muhuri maana yake ni kwamba yeye ni mwamuzi katika taifa. Na Farao akasema hivi, kwenye kiti changu cha enzi, Bwana Yusufu, ndicho mimi nitakuwa mkubwa tu, hakuna mtu atakayeinua mguu wala kunyosha mkono pasipo amri yako Bwana Yusufu. Haleluya! Nampenda Yusufu tu. Sikiliza kwa msimamo wake. Farao anatamka, mkuu wa nchi, anasema hakuna mtu atakayenyosha mkono wala kuinua mguu pasipo Yusufu kutamka kitu. Anasema mamlaka yote nimekupa mimi, nitakaa kwenye kiti cha enzi kama mfalme, lakini kwa habari ya taifa langu nimetia mikononi mwako. Huyo ni waziri mkuu mwenye mamlaka.